Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama, Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, ninaposema Muislamu na siokuwa Muislamu, nataka nizungumzie maradhi. Maradhi hayana dini, hayana kabila, hayana rangi, hayana umri, hayana chochote. Na ndio maana ukienda kuongezewa damu hatuulizi hii damu ya Mkristo, hii damu ya mzungu, hii damu ya Mwafrika, damu yoyote unawekewa. Hii damu ya albino, madamu ni damu na wanadamu wote tumetokana na Adamu. Maradhi yaliyopo sasa hivi ni maradhi tishio sana. Maradhi haya yanatokana na vyakula, kutokana na tabia nchi, style life yetu tunayokwenda nayo ndio inatupa maradhi haya. Na kama unayo haya maradhi, nisikilize, nipigie simu, mimi nipo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, nitakusaidia. Lakini ondoa tu ubishi na kiburi, wewe nipigie, nitakusaidia. Ukiwa na sukari, ukiwa na pressure, na usema pressure ni mafuta yanayokwenda kujaa kwenye mishipa ambao kwa kizungu wazungu wanaita cholesterol. Mafuta yanayojaa kwenye mishipa alafu damu inashindwa kutembea vizuri, ambayo kwa kitaalamu madaktari wetu wanaita high blood pressure. Yaani tunasema pressure ni msukumo ule damu inashindwa kusukuma damu vizuri, inasukuma kwa kutumia nguvu zaidi ile damu, ule moyo unashindwa kusukuma damu. Moyo unapopiga ina maana damu ina surround kwenye mwili. Ndio unamsikia mtu anakuambia bwana, la, miguu ina ganzi, mkono una ganzi. Unaposikia ganzi ina maana eneo lile alipitishi damu kama inavyotakiwa. Na maradhi yanayosababisha hiya ni maradhi ya sukari, maradhi ya pressure, ambao unakuja kuzaliwa ugonjwa mwingine unaweza ukajikuta paka figo zinaharibika. Inazaliwa tatizo unajikuta paka macho yanaharibika. Ni sukari na pressure. Unazaa matatizo hayo. Unakuja kuzaa tatizo lingine, unakuja kumaliza nguvu za kiume kabisa. Na tatizo lingine baya kabisa ni ugonjwa unaitwa tezi dume, ambao kwa Afrika imekuwa ni tishio. Unaweza ukajikuta unafanya operation hata mara 7 mara 10 hospitali na unatoa mamilioni ya hela na hujapona. Na Mungu ndio labda ametaka usipone. Na tatizo lingine la sukari, kwa kweli sukari ni ugonjwa mbaya sana na pressure. Mimi nakuomba unayenisikiza na kuniangalia, usipate shida kama una tatizo hilo, ikiwa una vidonda vya tumbo ambavyo vinakwenda kufanya vidonda vinaoza, tumbo linaoza kwa kudondosha ile acid ambayo ni gesi inajaa mara kwa acid. Ndugu yangu usipate shida, inawezekana Mungu amekupangia uje upone kwangu. Nipigie simu, nitakutumia dawa popote ulipo Afrika au duniani au Ulaya au Marekani au Arabuni. Mimi nitakutumia dawa, utaenjoy. Na bahati nzuri mimi sidili na sukari. Mimi siendi kupambana na sukari kuishusha. Sukari kushusha hata hospitali wanashusha. Sisemi kwamba mimi najua kuliko hospitali, ila nakwambia hata sukari wanachoma sindano, insulin, wanakula vidonge. Mimi ninachofanya na kwenda kudili na kongosho. Sababu ili mtu awe na sukari lazima kongosho ifeli. Kongosho ile kisha feli inashindwa kutema insulin na kusafisha sukari inayojaa mwilini. Sasa mimi nakupa dawa yangu inakwenda kuitengeneza kongosho, inarudi inakuwa very strong. Ikishakuwa very strong, sukari mwilini inakwisha, inapungua, inakaa normal. Ikishakaa normal sukari mwilini, mwili wako wote unajipanga, unarudi kama kawaida. Kwa hiyo ikifikia hali hiyo sasa, tendo la ndoa utashiriki vizuri, macho yataona vizuri, ganzi itakwisha, utakula chakula unachotaka, utatembea mwendo unaotaka. Ndicho kazi tunayoifanya sisi. Dawa ya nguvu ya kiume. Dawa ya nguvu ya kiume, siwezi kusema kuna dawa ya nguvu za kiume, lakini kuna dawa ya kuongeza tendo la ndoa. Nafikiri naeleweka. Siwezi kusema kwamba kuna dawa ya nguvu za kiume, ila kuna dawa ya kumfanya mwanaume akawa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Sio nguvu za kiume. Unaposema nguvu za kiume, sijui hili jambo sijui nilisemeje, nimekuwa nalisema sana. Unaposema nguvu za kiume hauna, Lazima ujue kwa nini huna nguvu za kiume. Uli chakula ukashiba, au una kisukari, au una gauti, au una vidonda vya tumbo na kadhalika. Maradhi yapo yanayosababisha mtu afeli nguvu za kiume. Au la, ulikuwa unafanya masturbation sana kwenye ujana mpaka ile mishipa ambayo inashika uume wako ili usimame vizuri umeshaifelisha. Nitakupatia dawa fulani, utakuwa unachua, uume wako utakuwa very strong. Na wale wenye kibamia, kwanza uume kama hauwezi kusimama vizuri na ukashiriki tendo la ndoa inavyotakiwa, lazima urudi ndani kana nywea. Watoto wa mjini wanasema kibamia, kanabaki kuwa kama kibamia. Sasa nitakupatia huduma yangu, tutamkunjua yule bwana mkubwa, atakunjuka kama vile nyoka. Alafu utapatiwa uwezekano wa kuweza kushiriki tendo la ndoa na kumaliza tatizo linalosababisha wewe uwe na kibamia. Ugonjwa huu umekuwa ni tishio. Kuna mtu mwingine anaweza akaweza nguvu anazo akashiriki tendo la ndoa malai, akicheza mechi moja tu basi tabani mpaka kesho. Na kuna mtu mwingine bwana mkubwa anasimama vizuri, anaweza kufanya hata goli mbili goli tatu, lakini bwana mkubwa anakuwa hana nguvu, na kama hana nguvu hata ile hisia vizuri mwanaume ya tendo la ndoa anakosa. Kwa hiyo tunachoenda kukupa ni virutubisho na kukusisimua mwili wako kufanya uwe na ashk, uweze kushiriki vizuri katika tendo la ndoa. Utashiriki mpaka golikipa atasema, ah, we mchezaji umefanya lini mazoezi namna hii? Mbona leo nasikia nadaka mipira mpaka nimechanganyikiwa. Tunaweza tukakutengeneza kwa namna hiyo. Usipate shida, hebu jaribu. Tiba ni kujaribu. Inaweza kana kuwa ni bahati yako au si bahati yako. Namba zangu za WhatsApp ziko hapo. Popote ulipo sisi tupo. Tutajitahidi inshallah kutoa msaada wetu kadiri ya Mungu alivyotujalia, na tumewasaidia wengi sana ya maradhi na kwa kweli wanapona. Marekani tunatuma huduma zetu, Ufaransa, Uingereza na duniani, Afrika, Mwanza, Arusha, tunatuma, hatuna branch huko. Kwa sababu kuna mtu anafikiri kwamba ukimwambia utakusaidia kama una tatizo la figo, we muongo. Sasa shekhe, kwani kwa akili yako hizo dawa zinatoka Ulaya, zinatengenezwa Ulaya, Marekani, zinatoka kutoka mbinguni? Yaani hapa ndo unaona tatizo la Mwafrika. Hizo dawa wanazotupa wazungu ni mitishamba, wanasindika mitishamba, wanaweka na kemikali zao, tunapata dawa. Sasa mimi ninachokwambia, ninakupa mti ambao ni mti unakwenda kudili na tukio. Sipendi kusema sana, nikuachie nafasi ya kufikiri na kudiscuss na uchukue maamuzi. Namba zetu ziko hapo inshallah. Utanipigia simu, mimi nitakupa huduma bila wasiwasi. Uwe Muislamu uwe sio Muislamu, nitakupa huduma. Lakini tahadhari sana wale wenye maradhi ya sukari, presha, kukosa tendo la ndoa, wenye figo, hebu punguzeni hisia za kuhisia mtu fulani hawezi, fulani hawezi, fulani hawezi. Hapana. Kwanza jengeni akili zenu kwamba tunaweza na tunaweza. Sina wasiwasi. Mungu yuko na sisi, tunaweza. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Ukinihitaji namba zangu ziko hapo, wewe nipigie simu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.